Mambo vipi mtazamaji wa YouTube channel yetu? Shukrani sana kwa kuendelea kutufuatilia na karibu tena kwa mara nyingine. Karibu jisikie uko nyumbani, tuko na Story Mob, lakini kuna story ambayo jana ilitrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii especially kule Instagram. Kabla mwenye Instagram yake hajatuhora hapa hajatusimamisha kidogo, ilitrend sana. Ila poleni sana kwa ndugu zangu, mimi pia nijipe pole watu ambao mmekuwa mkitufuatilia katika YouTube channel yetu kuhusiana na kile ambacho kilitokea jana kwa upande wa WhatsApp, Instagram na Facebook. Ilikuwa hatari. Kila mtu anatamani aweze kuupload picha, aweze kudownload, lakini ndio ikawa imetokea hivyo. Mambo yakawa mambo, wenye kujua ku take advantage zao waka take advantage na kuanza kutuambia sijui tusambaze ma message tufanye nini. I say mnazingua nyie. Karibu. Mume wa Mama Diamond Platnumz Bwana Shamte aliweza kuposti kile cheti chake cha ndoa ili kuweza kuwafahamisha mashabiki ambao wamekuwa wakizungumzia vibaya ndoa yake, wengine wakisema kwamba hana ndoa, wengine wakisema kwamba ana wake wengi, wengine wakisema kwamba hata yule mwanamke ambaye amezaa naye sasa hivi ameshafunga naye ndoa. Kila mtu amekuwa akizungumza kwa matakwa yake na akizungumza kwa kile ambacho anakiamini yeye na kukifahamu kwa upande wake. Sasa aliposti kile cheti cha ndoa ili kuweza kuwathibitishia watu ambao wamekuwa wakimfuatilia sana, kumsema vibaya, kumdhihaki, kumtukana, kusema kwamba mwanaume mwenyewe unalelewa lakini bado unaleta dharau kwa mwanamke ambaye anakulea, na wengine wakienda mbali zaidi kumtukana mama yake Diamond Platnumz Bi Sandra Michael na kusema kwamba mama hana akili, mama hajielewi, yani unalea kibenteni alafu kinakuja kinazaa nje and still unaendelea kukilea, kukipublish hivyo, kukionyesha mapenzi mbele ya watu, kitendo ambacho kuna baadhi ya watu kama walionekana kuumia na zile drama ambazo zinakuwa zinaendelea kule katika mitandao. Sasa kile ambacho amekifanya kimetrend sana na baadhi ya watu kwa haraka haraka, kwa kupepesa macho haraka haraka, wakawa wamenakiri vibaya na kusema kwamba yule bwana ana umri wa miaka 50 alafu mama Diamond Platnumz ana umri wa miaka 38, kitendo ambacho si cha kweli. Na kama ukifuatilia kwa uzuri kabisa kile cheti chake cha ndoa utaelewa nani ambaye ana umri wa miaka 50 na nani ambaye ana umri wa miaka 30. Sasa maneno yamekuwa mengi, drama zimekuwa nyingi, ila chanzo ni nini? Kuna mtu anaweza akashindwa kuelewa chanzo ni nini. Chanzo ni yule mwanamke ambaye inasemekana amezaa na Uncle Shamte. Uncle Shamte tunafahamu kwamba tulianza kumuona katika maisha ya Mama Diamond Platnumz ilikuwa ni mwaka juzi, mwaka 2017, na tukaanza kumsikia, kumuona, tukawa tunasema jamani kibenteni hichi kina mnaniliu mama sijui nini na nini. Stories kaenda, mwisho wa siku tukaja tukasikia kwamba amekuwa mume halali wa Mama Diamond Platnumz Bi Sandra. Yule Uncle Shamte ameamua kabisa kumuoa. Unajua ni mtu wa Morogoro, kusema bwana watu wa Morogoro bwana wako vizuri aisee, hataki mambo ya kukaa na mtu kimada, hataki kuendelea kufanya dhina, ameamua kuhalalisha kabisa iwe ndoa kamili, hataki vitu vya haramu, hataki vya kunyonga, anataka vya kuchinja mwenyewe kabisa. Sasa zile vukuje zile story kwamba amefunga ndoa, watu wakanasema kwamba huyu kijana atamuoa huyu mama, amuoe wapi? Hajafunga ndoa hata kidogo. Huyu mama anajikwaza tu. Sababu mama kuna kipindi fulani akaanza sasa kuposti zile picha akisema mimi official Mrs Shamte sijui hivi na hivi, akawa anaandika vile. Tukaenda tukaja tukasikia kwamba mama ni mjamzito. Unakumbuka kama unakumbuka hizo story kwamba mama ni mjamzito, mama kabeba mimba ya kibenteni. Story zikawa nyingi, kila mtu akawa anazungumza kwa upande wake, jamani mama hajielewi, mama anaamua kuzaa na hichi kibenteni, ni kutia aibu kabisa jamani, mambo gani ya mama anafanya? Kila mtu akawa anazungumza kwa matakwa yake na kile ambacho anakiamini kwa upande wake. Sasa kadri ambavyo watu wanazidi kuzungumza hivyo, kila mtu anasema anachokiamini, maneno yamekuwa mengi sana. Sasa mwishoni mwa mwaka jana zilianza kuvuma story kwamba yule bwana amempa mwanamke mwingine ujauzito, na inavyoonekana kwamba yule mwanamke naye pia ana njuru, ana pesa. Na toka anasema bwana huyu mwanaume ameshazoea kulelewa. Wengine wakawa wanasema kwamba akishaona mwanamke ana pesa ndipo anaenda kutupa ndoano yake, anaenda kutega samaki zake pale. Kila mtu akanazungumza yake. Wengine wakawa wanasema mbali tu na kuwa na Mama Diamond na huyu mwanamke ambaye amempa ujauzito, huyu baba ana familia huko nyuma, amewahi kuwa na familia na ana watoto, amewatelekeza kisa nani? Mama Dangote. Stories zikawa nyingi. Tukaenda tukaja kusikia yule mwanamke amejifungua mtoto wa kiume. Na kama unakumbuka hata dada wa taifa Mange alipublish sana hiyo issue. Alikuwa akiposti anasema kwamba kiboko wa Mama Dangote amepatikana, anaitwa Tifa, yule mwanamke ambaye amezaa na Uncle Shamte. Yaani ndio kiboko yake. Mama Diamond unajifanyaga kuwaonea kama mwana zako, unawaonea kina Hamisa, kina Zari, sijui kina nani. Sasa hivi nao umepatikana. Mwanaume amejua kukomesha, amezaa nje. Mange akanasema jamani, li Shamte na lenyewe lina makusudi, ila li Uncle Shamte lizuri, li Uncle Shamte limeamua kumkomesha. That time kipindi wanafanya hayo mambo ya kuanza kupublish hiyo issue, Uncle Shamte akaa kama vile amestop kumpost Mama Diamond, na Mama Diamond akaa kama vile amposti Uncle Shamte. Tukasema kweli wameachana, wameachana kabisa. Uone hawapostiani na kuambia kibenteni kimeshapigwa kibuti, mama anaga shombo, mama ameshampa mtu taraka. Tukasema inakuwaje? Maimartha wa Jesse akafanya interview na Mama Diamond, akamuuliza mama, unaizungumziaje hii issue baba kuzaa nje? We kama mama unaizungumziaje? Na huyu mwanamke nasikia ana hela na kutambia kweli kweli. Mama alijibu maneno ambayo sio mazuri hata kuyaweka hewani, mengine yalikuwa ni machafu. Mengine akawa anasema kwamba mimi niko kwangu babu, mimi ni mke wa mtu, ya hata kama akazae wapi, mi kwanza hiyo hainihusu, mi niko kwangu, mimi ni mke wa mtu, kikubwa mimi nafahamika ndo official Mrs. Shamte. Na kama kuhusu watoto, mimi na watoto wangu wakubwa Tanzania nzima inawajua na dunia nzima kwa ujumla, kwamba Diamond na Esma ndio watoto wake alionao, kwamba Tanzania nzima inawafahamu na dunia nzima inawapata. Sasa mtakaponitisha kwamba sijui mtu amezaa nje, sijui mtoto wa fulani, sijui imekuaje, mimi kwa upande wangu hiyo hainisumbui. Alafu kama mnakuwa mnazungumza na hao watu wasiojua kuoga, sijui watu wasiojua nini nini, kwa mpaka kuna maneno mengine akaa ni machafu ambayo aliyazungumza katika ile voice ambayo ilikuwa ikitrend katika mitandao. Baada ya kuongea vile, kila mtu akanazungumza yake. Uncle Shamte kama amekaa kimya, Mange akaendelea kuipublish. Nakumbuka kama siku ile Mange amecheza kanyaga ya Diamond Platnumz hadi mama Diamond akawa ameirepost, lakini Mange hakujali kwamba mama Diamond amemposti. Baada ya muda akairejea na ile issue ya Uncle Shamte na yule mzazi mwenzake kwamba yeye yani mwanamke ni hatari, kwenye peji ya yule mtoto wa Uncle Shamte kwamba hadi dada yake na Shamte amemfollow yule mtoto ambaye ni wa nje. Ikaonekana kwamba familia ya Uncle Shamte inamfahamu vizuri yule mwanamke na inamjali kabisa. Sasa stories zikawa nyingi na kila mtu anasema amemuoa yule mwanamke mwingine baada ya mama Diamond kumfukuza. Sasa jana aliamua kushare cheti chake cha ndoa ili kuweza kuwaumiza watu au kuwaonyesha namna gani ambavyo yeye na mama Diamond wako pamoja. Na hata kabla ya kushare cheti cha ndoa tuliona katika ile video clip ambazo kwa na rekodi ili kuweza kutoa late kuhusiana na hiyo tarehe 7 katika birthday party ya mama Diamond na Tanasha. Uncle Shamte pia alikuwepo, ni miongoni mwa watu ambao alirekodi, na alikuwa amevaa suti, mke wake amevaa shela kama ambavyo Diamond na Tanasha walikuwa wamevaa. Na kuna zingine mara wako jikoni, sijui wanakatakata vitunguu, anatengeneza matunda akiwa na mke wake mama Dangote. Sasa jana akaposti picha ya kwanza wako na mke wake kama vile wanacheka fulani hivi, alafu ukiswipe kuna picha ya pili ambayo ndio ilikuwa ni cheti cha ndoa. Alafu akaandika hivi: kwenye maisha nilijipangia pindi muda ukifika wa kuoa nioe mke mmoja tu, na ndo nishaoa hivyo, hakuna tarajio lingine, pia simtaki yeyote zaidi yake. Anayetaka mafumbo ya Instagram aje na cheti kama hicho. Alafu kile cheti kimeandikwa hivi: Baraza Kuu la Waislamu Tanzania, kwenye mabano mpaka kwa BAKWATA, The National Muslim Council of Tanzania, shahada ya ndoa, Certificate of Marriage. Yani hapo ni Kiswahili na Kiingereza, si ndio? Alafu kile cheti kikaendelea kuandikwa hivi, wacha ni zoom vizuri ili uweze kufahamu kile ambacho tunamaanisha. Huku ikaandikwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2017, ni mwezi wa kawaida, lakini ikaandikwa tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1438 Hijiria, ambao ni mwaka wa Kiarabu. Alafu akaandika hivi pale katika majina ya wale watu ambao wamefunga ndoa, mtaa unaitwa Kigombe, mkoa ni Tanga, Tanzania, ambapo ndipo nahisi ndoa ilienda kufungiwa huko. Alafu katika majina ya wale wanandoa, jina la kwanza likawa limeandikwa Maisafa Abdul mwenye umri wa miaka 38 ambaye ni mkazi wa Dar es Salaam. Baba yake anaitwa Abdul Shamte. Alafu jina lingine likaja limeandikwa kwamba jina la pili la mwanamke likaandikwa Sandra Ramadhan mwenye umri wa miaka 50, alafu anaishi Dar es Salaam. Huku kwenye jina la babu likaja Ramadhani, ambaye kama unafahamu kwamba Diamond Platnumz anaitwa Sandra Michael Ramadhan. Kwa hiyo pale katika jina lake liandikwa Sandra M Ramadhan. Umeelewa eh? Mwenye umri wa miaka 38 ni mwanaume ambaye anaitwa Maisafa Abdul Shamte. Alafu mwenye umri wa miaka 50 anaitwa Sandra Michael Ramadhan ambaye ni mama yake na Diamond Platnumz. Kile cheti kikaa kipo hivyo, na huku kuna saini za wanandoa wenyewe, kuna saini ya shehe ambaye aliwafungisha ndoa, mashahidi, kila kitu kama ambavyo vyeti vya ndoa vinavyokuaga. Ndoa hii inaonekana ilifungwa ni tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2017, ambao ni mwezi wa kawaida, mwaka wa kawaida, lakini kwa mwaka wa Kiarabu ilikuwa ni tarehe 10 mwezi wa kwanza mwaka 1438 Hijiria. Sasa hichi ambacho alikiposti Baba Diamond Platnumz ambaye ni mume wa Mama Diamond kwa sasa hivi, ingawa si baba mzazi wa Diamond Platnumz, kwa sababu mtu anaweza kahoji kwamba ndio Baba Diamond sijui nini. Hapana, huyu ni yule Uncle Shamte, mume wa sasa hivi wa Mama Diamond Platnumz. Aliposti vile ili kuweza kuwathibitishia wale watu ambao wanasema kwamba amemuoa yule mwanamke mwingine ambaye ana mtoto, na kwa Mama Diamond anapoteza tu muda, amekuja kuchukua pesa. Sasa watu waliweza kuitrendisha hii, ilitrend sana huko kwamba Mama Diamond ana miaka 38, mwanaume ana miaka 50, ila ilikuwa ni kule kutokuelewa. Ukisoma vizuri na usipopepesa macho utaelewa kile ambacho kimeandikwa. Sandra Michael Ramadhan mwenye umri wa miaka 50, na mwanaume ndiye anayeanza hapo juu, jina la mwanaume ndio limeanza, anaitwa Maisafa Abdul mwenye umri wa miaka 38. Ukipiga hesabu ya umri wao, Mama Diamond anamzidi mume wake miaka 12.
Umeelewa eh? Kutoka kwenye 50 mpaka 38, miaka 12. Na ukiangalia yule baba anamzidi Diamond Platnumz miaka 9, kutoka kwenye 38 mpaka 29, kwa sababu mwezi wa 10 mwaka huu Diamond anatimiza miaka 29, kwa hiyo anamzidi Diamond miaka 9. Lakini kwa mama Diamond, story kubwa ilikuja baada ya kutrendi cheti cha ndoa kwamba mama Diamond alimzaa Diamond akiwa na umri wa miaka 14. It means kwamba mama Diamond alikuwa na miaka 38 mwanzoni ambavyo watu walikuwa wanaelewa. Hapana, mama Diamond anamzidi mwanae miaka 21. And you know that kwamba Diamond sio wa kwanza kwa mama yake, kuna Esma, ingawa tufahamu umri kamili wa Esma ni ana umri gani, lakini iko hivyo kwamba mama Diamond hamzidi mtoto wake miaka 14. Kwa hiyo jamani, Uncle Shamte ana mke mmoja na anasema alipanga atakapofikia muda wa kuoa aoe mwanamke mmoja tu, na ndio tayari ameshaoa. Wale ambao wanasema kwamba amewazalisha, sijui amewapiga mimba, sijui nini na nini, sawa, anaweza kuwa labda amepigwa mimba, lakini kama wana ndoa walete cheti kama hicho ili waweze kuthibitisha, kwa mujibu wa Uncle Shamte, mume wa mama Diamond Platnumz. So wewe kwa upande wako una lipi la kusema katika hilo? Hebu dropisha comment yako alafu mimi nitapita nayo. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ya Bora Media, na tunakushukuru sana, endelea kuwa na sisi, usikose kusubscribe na kubonyeza alama kengele ukiwa kwanza kupata taarifa ambazo zinakuwa zimetufikia kwa muda mwafaka. Mimi naitwa Fatma, waweza kunifuatilia pia katika Instagram page yangu natumia Fatma Sinda. Karibu kwa comment, ku like na kushare kwa story mbalimbali. Karibu.